24 tuko hewani, we shine together. Yeah, tunafunga mwaka 2024, tunakwenda kupokea mwaka 2025. Vipi vipindi vyetu kuanzia Januari hadi Disemba vimeugusa moyo wako kiasi gani? Niko na PM Hossein Gabriel hapa. Unajua bana, tumekuwa tuna utaratibu wa mwaka mzima, programs mbalimbali zimefanyika hapa.
Ala. Amenisurprise mwanangu.
Hii inapigwa tathmini kwanza ya mwaka,
Amenisurprise mwanangu.
alafu tunaelekea kwenye mkesha sasa, shughuli na pirika pirika zinazoendelea.
Hey, mbona haipo kwenye script hii?
Yeah. Hii bana nafikiri iko kwa juu kwa juu.
Iwe juu kwa juu.
Juu kwa juu, kwa sababu pia tuna kila sababu ya kuwashukuru watazamaji wametufuatilia, vipindi ni vingi.
Yeah. Sure kabisa.
Jehova Jire kama kawaida tuna shine tu.
Ya, tumekuwa na wakati mzuri katika mwaka wa 2024 sisi kama familia ya Jehova Jire TV Tanzania.
Yeah. Ndio. Sawa sawa.
Hapa unanipa nafasi sasa ya kumshukuru mkurugenzi wetu mkuu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, yani kama mkurugenzi, achana kama baba wa kiroho.
Yeah, ndio.
Namshukuru kama bosi.
Yes.
Unajua watu lazima waelewe kitu kimoja kwamba hivi ni vyombo vya habari ambavyo viko chini ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA.
Ndio.
Kwa hiyo kuhani akiitwa kule haendi kama mtumishi wa Mungu, anaenda kama mkurugenzi CEO wa Kuhani Musa Media Group.
Ndio. CEO in English. Ndio.
Lakini pia watendaji wenzake, wasaidizi wake, ambapo hapo unamtaja mtumishi wa Mungu Kuhani Joshua Kisaka, unawataja na makuhani wengine ambao wanatenda, wao ni kama mabosi sasa, ukiacha ile heshima ya utumishi wa Mungu ambao Bwana anakuwa amewapatia.
Yeah. Ndio, ndio. Yeah, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo tunawashukuru sana wao wakiongozwa na Kuhani Musa kwa heshima ambao walitupatia.
Ndio.
Tumekuwa na mwaka mzuri Magupa.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu mwenyewe ni shahidi hapa, hii seti tuliokaa ni nyingine.
Yeah, mpya.
Kwa mwaka 2024 tulianza, lakini hatukumaliza hivi.
Okay.
Tulikatikati hapa tukasitisha matangazo, tumeboresha, unaona muonekano wetu ni mzuri.
Kabisa.
Japo Praise kuna jambo kalizungumza, tukitoka hapa atalilipia. Tukitoka hapa atalilipia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo lakini unaweza kuona tumepiga hatua kwa uboreshaji wa vyombo vyetu. Lakini tunachokifurahia zaidi ni kwamba matangazo yetu yamekuwa ni angavu. Lakini pia tumekuwa na ushirika wa vipindi vizuri.
Ndio.
Ukitazama Jehova Jire kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna kitu utaboleka.
Ni kweli kabisa.
Asubuhi utakutana na habari kwa maana ya morning dew, utapata vitu kadha wa kadha, matukio ya kijamii, utachangia, utapata ucheshi pale.
Ndio.
Lakini pia utapata
Hapo tukiwa tumeshapata chakula cha kiroho, tumeamka amka pale na
chakula cha kiroho kutoka kwa asante sana. Umenikumbusha vyema sana kwa mtumishi wa Mungu kwa ni Dorothy na Command wa morning.
ndio. Ya kabisa.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio. Yes.
Umeiamrisha asubuhi yako, unakwenda kutumika au unakwenda kutumikishwa, mambo kama hayo.
Hapo sasa.
Umeona misamiati kama hiyo?
Yeah.
Na je, umeyaamrisha mapambazuko yako?
Mikubwa.
Hii ni Biblia kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo anatusaidia, anaifanya siku yake inakuwa, siku yetu inakuwa vizuri, lakini unapoona wasaidizi wake mara kadhaa ambazo anakuwa ametumwa na kuhani, wao wanabeba jukumu, wapo wanafanya hivyo.
Ndio.
Lakini morning dew inakuja hapo, lakini hapa kunakuwa na mkate wa uzima.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Kutoka hapo pia kunakuwa na meza ya makuhani, lakini kunakuwa na siku ya Jumatatu inazungumza kwa na church breakfast marudio.
Yes. Yeah, ndio.
Unapata vitu kadha wa kadha jioni, unapata habari pia saa 1 kamili.
Yes.
Lakini pia unakuta pishi letu, unapata hatua zangu, unapata Queen's Voice.
Ndio. Wow.
Hayo ni mambo ambayo hatukuwa nayo.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo katika mwaka 2024 tumeweza kupata mwafaka, mabadiliko makubwa. Ukipata pia timu kubwa ya wafanyakazi imeongezeka pia.
Kabisa. Watu wa michezo hatujawaacha hapo.
Hatukuwa watu wa michezo pale, watu wa Sports Center, unapata hapo kila siku ya Alhamisi, Jumatatu.
Ndio. Yes.
Lakini pia ukiangalia timu kubwa imeongezeka, vijana wamekuwa wengi.
Ndio, ndio.
Sisi tunajivuna kuaminiwa na kuhani. Ni vijana ambao tunafanya kazi. Na ukiacha kwenye administration, ukija kwenye utendaji huku chini kwa maana ya producers, directors, presenters, script writers na watu kadha wa kadha, hakuna ambaye amefika 40.
Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yeah. Wote vijana.
Nadhani wewe bado kidogo, lakini hujaifikia.
Bado sijafika.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa the rest hapo wote ukiacha kwenye administrations, ukienda kwenye administration unakuta kina Mzee Mganga, tunaita kina baba zetu, akina Engineer Gideon na watu wengine.
Yeah. Sasa hao unawataja, tuwashukuru kwa heshima zao kabisa.
Ni kweli kabisa.
Tuanze na mzee Mganga.
Tunamshukuru sana Mzee Mganga, amekuwa ni baba yetu kwa mwaka 2024, amefanya kazi nzuri na amemsaidia kuhani vizuri.
Kazi yake njema. Ndio. Ndio. Kabisa.
Lakini tunakuja kwa ndugu yetu huyu huyu Mzee Mganga amekuwa ni kama ile ni Agostino Mganga.
Kwenye cheti chake ni Agustin Mganga.
Sasa sisi tunamuita Mzee Mganga, engineer Mganga.
Engineer.
Sisi tumezoea kumuita hivyo, unaona vizuri ehe.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukiangalia mzee Agostino amefanya kazi kubwa sana na akimsaidia kuhani, amekuwa ni kama ile inaitwa nini, ni stabilizer.
Ndio. Yeah.
Umeme unakuja, yeye anaangalia kwamba hapa hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana.
Ni kweli.
Mzee, kitu kimeharibika, nakwambia tulia, mambo ya vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah, yuko vizuri.
Unakuja ukimtazama kama Engineer Gideoni pia, ukimtaja Engineer Habibu, hawa ni watu ambao wamefanya pia Jehova Jireh kwa mwaka 2024 kuonekana.
Ndio, ndio. Yeah.
Wao hawaonekani, lakini wanatembea mchana na usiku.
Ndio. Sawa sawa.
Ikitokea shida yoyote usiku, utampigia Engineer Gideon, utampigia mzee mganga, atajua mpigie nani.
Ndio. Sawa sawa.
Unaona, utampigia Gideoni afanye nini?
Yaani
Wao internet zikisumbua, sijui nini, unakuta Habibu.
Yeah.
Kwa hiyo hawa watu ni watu tunapaswa kuwashukuru sana. Kwa mwaka 2024 wamekuwa ni baraka sana kama Jehova Jireh TV Tanzania.
Tunawashukuru mno.
Yaani kabla ya kuiona pishi letu, kuna watu kama kina Director Mzava, hao wanafanya kazi kubwa sana.
Ndio. Ya. Kabisa.
Kabla ya kuiona Queen's Voice, kuna watu akina Freedom Lieko.
Ya, ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Kabla kuna watu akina Siaga James, unaweza kuona kazi wanafanya akina Emmanuel Luiza.
Ya.
Hawa ni wapishi.
Ndio.
Yaani wao wana mikono yao nkanka inakaa hata akili inawaza. Unamwona Uzeni kapendeza, Magupa kakaa hapa.
Ya.
Umeelewa vizuri eh?
Hao wamefanya kazi kubwa jamani.
Wapo timu ya camera operators.
Ndio.
Yaani hao ndo vijana wadogo wadogo, unakuta yani ni under 17 lakini
Tunawashukuru mno. Wangepata nafasi ya kuwaona. Kwa hiyo ndio maana mimi kila akipita hapa mtu nampitisha.
Namkamata.
Njoo.
Unafanya vizuri sana. Ni wakati wao waonekane, na baadaye pia pengine kama tunaona kwa kuhani watu wanaweza kawaona pia.
Wamuone. Ya.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Jehova Jireh inasimama. Hakuna kitu kizuri tunabarikiwa na mahubiri.
Ni kweli.
Umeelewa vizuri? Watu kama kina Flavius, watu akina kama Good Luck, wanafanya kazi kubwa sana.
Ndio. Ya, mahubiri yale mnaoyaona jamani, kuna mtu anaitwa Flavius, kuna mtu anaitwa Good Luck, wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba ulipitwa na ibada fulani, unakuja unaiona tena.
Good Luck. Kazi nzuri sana, kazi nzuri sana. Unaiona. Umeona vizuri? Umeona vizuri.
Tunaheshimu mchango wenu vijana.
Kwa mfano sisi kuna wakati tunalala, watu wa TX hawalali.
Ndio. Ndio.
Hapo namzungumzia Praise Philip. Sio, unaona vizuri?
Hicho chumba tena.
Hicho chumba watu hawalali, cha baridi kwanza.
Ayeyeye. TX.
Ni chumba cha baridi, halafu watu hawalali. Sheria inatakiwa watu wasilale.
Ndio.
Watu kama kina Praise Philip, watu kama kina Johnson Williams, watu akina kama Chris, watu akina Peter George, unamkumbuka TX Master Johnson Williams.
Ndio.
Lakini pia hapa tuna mzee wa Kids wakati Linus Patrick, hawa akina Happy Meela.
Linus.
Hii ni timu kubwa ambayo sisi wakati mwingine tunalala, tunachoka, lakini wao kwa nafasi yao matangazo hayazimi.
Ndio. Ya, tunawaheshimu sana. Labda kwa taarifa tu tuambie hawa watu wa TX wakifanya ngwi.
Hakuna matangazo. Yaani kausingizi kakimchukua tu kidogo, akabofya tu neno baya likatokea pale.
Hautuoni. Ya.
Yaani hawa ni watu sensitive.
Kabisa tunawashukuru sana watu wa TX.
Yaani akijisahau kwenye playlist yake, akapanga kitu kisicho na maadili, tayari tumeisha.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hawa ni watu ambao ni wapishi. Unajua mpishi analindwa eh?
Ni kweli.
Maana mpishi akichanganya kidogo mkila wote mmeenda.
Hatari, hatari sana.
Kwa hiyo hawa ni watu wa msingi sana, wa muhimu sana. Kwa hiyo tuna viongozi wetu pia, HR, tuna watu wa treasure, kamera ni wengi sana.
Hawa kamera tumewamaliza. Ni wengi sana. Tuna vijana wengi sana wanafanya kazi zao, lakini
Ni wengi sana. Yaani kwa ujumla wao kabisa.
unaona mtu kama Patrick pale nyuma ya kamera, na yeye mbali kwamba TX akizima kule atuonekane, na yeye pia akiamua kufanya uzeni bonge la kichwa.
Ndio, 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 ndio. Kama kuna wakati pia picha anaweza, sio picha, ndani kichwa tu. Pamoja na kuwa bonge la kichwa, anaweza kufanya kama bonge la mweusi. Na mimi ni mweusi, anakuongezea mweusi.
Kutia weusi fulani. Wewe unamchanganya mtu wa kamera anakutia weusi fulani hivi.
Anakutia weusi. Hawa ni watu wa msingi sana, ni watu wa maana sana.
Tunawashukuru sana.
Bwana Hussein, leo umekuwa mweusi vipi? Umeona vizuri.
Mimi tena mweusi.
Lakini pia kumbuka hawa watu wana set kabisa.
Yeah.
Yaani unafika unakaa, kiti kimeshaandaliwa, umeshafanywa hivi, umeona vizuri.
Ndio. Yeah.
Unaona? Hebu weka weusi watu, usiweke weusi.
Acha bwana, acha bwana. Acha bwana, acha kabisa. Wazeni tunafahamu ni mweusi.
Unaona vizuri?
Tena umwekee weusi.
Ni mweusi. Unatoa mfano sasa.
Okay, sawa sawa.
Anachokuwa tunakizungumza ni watu wa maana sana.
Ndio.
Wanafanya kazi kubwa inaonekana na huduma inakwenda vizuri. Kwa hiyo yale mafundisho, kuna watu wanapitwa na ibada za ngomeni, hawa watu wanasaidia kwa ukubwa sana.
Sawa sawa. Ndio sana.
Kwa hiyo kwa mwaka 2024 tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya timu. Na kwa bahati nzuri pia kumbuka sisi ni watoto wa baba mmoja.
Ndio.
Yaani huyu kuna Muha, kuna Mchaga, kuna Mnyakyusa, kuna Msukuma, makabila yote Tanzania hapa yapo.
Ndio. Kabisa. Yeah, tupo.
Lakini wote huwezi kukuta mtu anamdharau mwenzake.
Hapana.
Yaani tumeishi na ile spirit ya vile baba alivyo na sisi tuko hivyo hivyo.
Kweli kabisa.
Leo mimi nilikuwa sifahamiani na huyu, lakini kwa Pongomeni nimejikuta nafahamiana. Lakini mwaka 2020 tumeongeza timu kubwa, umeona.
Kweli kabisa. Ndio.
Lakini pia tumekuwa na timu hata ya michezo pia, japo tumefungwa fungwa hapa katikati.
Ya, kubwa.
Lakini tuna hii imetuunganisha Imetuweka pamoja.
Hey. Ndio, ndio.
Na hayo yote ni nini? Kwa sababu kuhani ameruhusu. Na watu wanaweza kufikiria kwamba uwepo wa huduma ya ngomeni tu si kwa sababu ya roho tu. Mimi naamka asubuhi nasema naenda kazini.
Ndio. Yes.
Elewa hilo neno.
Yeah.
Yaani si kwamba tunaenda kwenye huduma ya ngomeni. Mimi wanangu wanasema baba yuko kazini.
Kazini.
Huyu ni kuhani amezalisha.
Yeah.
Imana hii huduma isingekuwepo ya inaongozwa na mtumishi wa Mungu Kuhani Musa, manake mimi pengine ningekuwa ni jobless.
Ndio.
Si unaelewa vizuri?
Tatizo hilo.
Huyu unayemuona leo, anayekuona hapa, tungekuwa tunahangaika kupata ajira. Lakini kuhani amezalisha ajira nyingi. Na nafikiri tutaendelea kadiri siku zinavyoenda.
Kabisa.
Watu wataona kwamba nje ya huduma ya kiroho Kuhani Musa ametengeneza nini kwenye jamii.
Aha. Ndio. Sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo sisi kama Jehova Jireh tunamshukuru Mungu sana. Mwaka 2024 umekuwa ni mwaka mzuri sana wa kwetu kwa HR.
Ulikuwa umefika kwa HR. Ehe.
Na naendelea kuwashukuru, naendelea kuwashukuru, naendelea kuwashukuru. Kina Amina Chekanaye, Amina Chekanaye ndiye mhariri mkuu wa kituo chetu hiki hapa.
Ndio. Ya. Kweli.
Kwa hiyo maudhui yote napita pale anatazama asubuhi, bwana uzeni, mbona hiki sikioni?
Ndio.
Sijui nini. Hata kabla mzee mganga, hata kabla ya kuani Kisaka, hata kabla ya kulani nani, mmeshamalizana ninyi, mmeshakaa sawa. Kwa hiyo unaweza kuona hapo tunamshukuru sana Juliet Makamba, tunamshukuru sana Ikupa Mwakalinga, na nani mwingine sasa nikumbushe?
Yes. Ndio. Beka Michael tusimsahau.
Beka Michael, huyu ndiye anafanya watu wanacheka sana.
Kabisa kabisa.
Starehe fulani fulani, ukishakaa siku ya kwanza anakwambia tunaomba radhi kidogo, network haiko sawa. Hapa ndipo tunawaambia watu kwamba Kuhani Musa ametengeneza ajira.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Huyu Beka tunayemsema ndiye anahakikisha kwamba zile mwisho wa mwezi watu wamefurahia na watu wamecheka vizuri.
Ni kweli kabisa. Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Kwa Beka ni rafiki wa kila mtu. Umeelewa vizuri. Kwa maana yake wakati watu wanabarikiwa, wakati watu wanainuliwa, wakati watu wanaombewa, huku kwengine kuna ajira kabisa ambazo zimezalishwa. Kwa watu waelewe kabisa kwamba uwepo wa huduma ya ngome ya Yesu Kristo kwa mwaka huu 2020, nazungumza kwa mwaka 2024, Kuhani Musa tunaweza sisi kwetu tunamuita ndiye kinara.
Yes. Ndio. Yeah, ni kweli kabisa.
Umeelewa vizuri.
Yeah.
Tuna vyombo vyetu vya habari, tuna mitandao ya kijamii, kuna watu kama kina Swaga Mfaume kwenye mitandao ya kijamii, tuna Swaga Mfaume kule mnafanya kazi kubwa sana, lakini tuna Cliff Jason wanafanya kazi kubwa sana, lakini pia tuna Junior Bella wanafanya kazi kubwa sana, tuna Siaga James wanafanya kazi kubwa sana.
Hapo tunaenda kwenye mitandao sasa. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo YouTube channel na Facebook, Instagram na X, TikTok, zote hizo wao wanahakikisha kwamba kila mtu kwa nafasi yake.
Hapo hapo tunaongelea YouTube channel, Facebook, Instagram, na mpaka TikTok tupo. Ah, safi. Sawa sawa.
Unajiuliza mbona hii clip nimeiona? Hao ndio wanafanya, yani kwa zamu zao, kila mtu kwa wakati wao.
Oh yes. Safi kabisa. Yeah.
Na tunamshukuru pia hata kwa Dorothy kwa kutafsiri lugha ya Kiingereza pia kwa Kiswahili amewasaidia watu wengi sana.
Ah, sana. Sana. Sana.
Tunamshukuru sana Dr. Kesi, huyu ni daktari kabisa lakini anafanya kazi ya kutafsiri lugha.
Yeah.
Umeona vizuri.
Kwani Dorothy bwana, pia tunamshukuru kwa kunyoosha vijana tuvae vizuri, tupendeze, tuwe tuna muonekano. Hiyo tusisahau.
Kwa kweli kwa Dorothy ameshiriki sana pamoja na HR
Akwepeshi kwepeshi. Na cha Juliet Makamba.
pamoja na Amina Chekana.
Kwa nini unavaa kangoka hivi? Kwa nini unakuwa hao bana?
Ni kweli.
Tunashukuru 2024.
Unajua tunapokuwa huu ni mwisho wa mwaka tunawaambia watu wasione vyaelea.
Kabisa tunamaliza. Ndio.
Kwani kaweka watu ambao kazi yao ni kusimamia mavazi, maadili, umeelewa vizuri?
Oh yes. Ndio, ndio.
Sione watu kitambaa kinavaliwaje, umeelewa vizuri eh?
Sawa sawa.
Kwa naam.
Okay.
Kwa hiyo tunawashukuru sana John Kisaka, na ni moja kati ya viongozi wetu pia ambao mzee wa kuchenyeta wanahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Tusimsahau John Kisaka pia. Ya, ndio, ndio. Ah, si mchezo. Watu
Wanakwambia unapiga mzigo,
ndio. Unauchenyeta.
unauchenyeta mzigo. Kwa hiyo tunamshukuru sana, lakini tunamshukuru James Tem hapo Jimmy, wamefanya kazi kubwa sana hawa.
Bana, Ya. Kweli.
2024 imekuwa ni kazi kubwa sana. Na sisi kama wasimamizi wa vipindi tunapofika wakati tunapeleka hoja zetu inakuwa ni rahisi sana.
Ndio. Kweli kabisa.
Unajua ukiona kipindi kimeenda hewani ni mchakato.
Ni kweli.
Yaani mtu asifikirie kwamba kipindi kinakuja vu. Yaani kwenye television ni timu inakaa.
Ndio. Sawa sawa.
Leo tunaandaa pishi letu, tunakwenda kupika wapi? Nani anahusika?
Ndio.
Imekwenda hivi, imekwenda hivi. Bwana kiongozi, tunaomba hela ya mafuta, sijui nini nini nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa Ikupa tunamtaja hapa, tunamtaja hapa, Beka tunamtaja hapa, kwa sababu gari bila kujazwa mafuta haliendi.
Ndio. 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 Ni kweli.
Lakini tunakuja wapi? Kwa Kuhani Musa. Yeye ndiye anaidhinisha haya yote, management ameiweka, wanamsaidia. Lakini kama yeye akisema bana TV ifungwe,
Hakuna kuzuia. Na hapo ulipokuwa unazungumza kuna watu muhimu sana ambao wanatufanya tunaenda mtaani, madereva.
Tuna mzee wetu mzee Alexi, Kwani Alexi anafanya kazi nzuri.
Madereva. Mm. Yeah, kabisa.
Tunaye Stanley Gondwe anafanya kazi nzuri sana.
Mm. Asante sana.
Lakini pia tunaye Francis wanafanya kazi nzuri sana.
Mm. Mm.
Hawa watu wanafanya kazi nzuri.
Kweli kabisa.
Lakini pia ukiutazama ndio maana nakwambia kwamba Kuhani Musa ni lijitu kubwa.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani Kuhani Musa umeona umemtaja dereva, huyo nyumbani ana ugali anapeleka.
Eh, eh. Eh. Kabisa.
Dereva wa kwanza. Hiyo ni upande wa TV, madereva wanaoendesha upande wa television.
Mm.
Tuna madereva watatu wanaendesha magari ya television.
Kabisa, ndio. Mm. Ndio.
Sio magari ya ngomeni, kwa maana ya ngomeni ni magari ya television.
Mm-mm. Ya television, ndio. Ndio.
Yaani utampeleka mtu wa habari, linampeleka mtu wa mapishi, linampeleka si mtu wa mtaa kwa mtaa, michezo hivyo.
Mm. Mm, mm, mm. Michezo, ndio.
Kwa hiyo hawa ni watu pia ajira zinatokea kuko.
Mm-hmm. Kabisa.
Lakini pia ukiangalia hata mafundi wanaotengeneza magari, gari zinafanywa service ndugu yangu.
Mm. Ndio, tunatambua mchango wao.
Gari zetu zinafanywa service hapa, zina mafundi wa hapa.
Ndio. Wapo.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kuna mrundikano mkubwa.
Yes.
Yaani 2024 kaka imekuwa ya baraka sana.
Mm. Hiyo tumeigusa media na media yenyewe ni Jehova Jireh.
Ni media tu. Ni Jehova Jireh. Sasa redio ziko nyingi na hao wote zina watu wanafanya kazi huko.
Hatujaenda kwenye redio. Yaani hiyo ni Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ukiangalia mimi kuna wakati huwa nawaambia pia hata familia yetu, na aliyetufundisha kitu ni mama yetu.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Alisema katika watu wa kuombea sana tumwombee mtumishi wa Mungu Kuhani Musa.
Mm. Wow. Safi.
Unajua mama yuko mkoani huko, lakini anakuambia tumwombee Kuhani Musa.
Mm. Kwani Musa, ndio.
Kwa nini tunamwombea Kuhani Musa?
Mm-mm.
Kuwepo wa Kuhani Musa kumeleta mafanikio makubwa sana kwa vijana wengi.
Mm. Mm. Kabisa.
Na ukitazama vijana hawa tukitoka hapa sio vijana tu wa hovyo, ni vijana wenye maadili.
Mm. Mm. Ndio. Yes.
Unajua kabisa mbele za watu uongee nini, ufanye nini na ukaeje.
Mm. Ndio.
Hiyo ni Jehova Jireh kaka.
Safi kabisa. Hey.
Jehova Jireh tu kaka.
Ndio.
Yaani kuwepo tu hii free ile masafa ya 006 na kule kwenye StarTimes 500 455.
Mm. Ehe. Mm.
Hiyo tu watu wanaishi.
Mm. Mm. Kweli tunashukuru sana kwa ajili ya mwaka huu.
Kwa hiyo niwaambie nini?
Mm-hmm.
Kwa mwaka 2025 hapa katikati tutaweza kupata nafasi ya mabadiliko kidogo.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Unaweza kumuona kwenye Church Breakfast labda kaja Johnson, utamuona Ozeini kaja kufanya Church Breakfast, hamna shida.
Mm. Yeah. Mm. Ndio. Mm.
Mara labda utamuona Boniface kwenye Morning Dew, wala yani ni namna ya kureshaft kidogo, lakini kuanzia tarehe 15 tena tutarejea tena.
Mm. Ndio. Mm, mm, mm. Yeah.
Kwa hiyo hapa katikati vipindi vitaendelea, lakini ni kwa uspecial fulani.
Mm. Ndio. Itakuwa special, yeah. Ndio.
Umeelewa vizuri? Yani vipindi vitaendelea kama kawaida, lakini ni kwa namna nyingine.
Mm. Mm, mm. Ndio. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo asante sana.
Havitafanywa na wahusika wa vipindi.
Unaweza kumuona Magupa yuko na mtu mwingine.
Ah, kabisa.
Yani utamuona Magupa labda hayuko na Sara uliyemzoea, au Sara hayuko na mtu mwingine uliyemzoea.
Mm. Ehe. Ehe, ndio.
Lakini asante sana.
Au kamaona Magupa Sports Center.
Kwa hiyo lengo ni kufanya namna iwe njema, mambo yakae vizuri, lakini kuanzia tarehe 15 tena hapa tutaliwasha, maisha yataendelea vizuri.
Yeah. Mm, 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 mm.
Kwa hiyo tuwaahidi kuwapatia vipindi vizuri, waendelee kumfuatilia Mpako Mafuta Kuhani na Mwalimu Sachedi Mwacha.
Sawa. Mm, mm. Mm. Mm.
Zile shuhuda zao wanazozipenda wataziona tena na kwa ubora zaidi.
Mm.
Yale mahubiri wanayoyapenda watayasikiliza tena.
Mm.
Yale watu wanapenda vile mafundisho mzee anaongeaga vile.
Eh.
Yaani wewe unasoka wingi. Yaani watu wanavipenda sana vile.
Hapo.
Hivi kuna siku vilikuwa kidogo kama vimechelewa, watu wakawa wanajiuliza vipi inakuwaje?
Eh. Mm. Eh. Ndio.
Yaani mwanamke mvivu, mwanaume sio anapenda kulelewa.
Mm.
Hayo ndiyo mambo mtaendelea kuyapata zaidi na zaidi, lakini pia kipindi cha watoto kitakuja hivi karibuni.
Hapo sasa. Mm. Ndio, ndio. Mm. Wow, habari njema hii.
Tutakapoanza Januari 15, watu wataanza kukiona kipindi cha watoto, Watoto Time kinaitwa hivyo.
Ndio. Mm. Safi. Oh yes.
Watu watakitazama vizuri kwa ukubwa sana.
Mm. Mm.
Lakini pia Zumco inakuja kwa vingine.
Sawa.
Tumeizoea ile Zumco, tumefanya kidogo kama miezi mitatu hapa, imeleta mafanikio makubwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo Zumco itakuja kwa ukubwa zaidi na itawaleta karibu watu.
Mm.
Na nilikuwa nakwambia kitu kimoja Magupa, zamani wewe ulikuwa unafundishwa vitu viwili, shuleni na Sunday school.
Mm. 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 Ndio. Mhm. Ndio.
Ukienda Sunday school unapendwa, ukienda shule unapendwa.
Mm.
Ukiacha kwenda shule unachapwa, ukiacha kwenda Sunday school unachapwa.
Mm.
Siku hizi ukiangalia kuna changamoto kubwa sana. Tunamshukuru sana Kuhani Musa.
Mm.
Amekuwa akiwafundisha watoto lakini madarasa ya watoto. Siku hizi wazazi wengi hawapendi kuwapeleka watoto Sunday school. Kwa hiyo ujua kipindi cha watoto unakuja kuhamasisha watoto kusoma Biblia.
Ya sana. Mm. Ndio.
Umeelewa vizuri? Tunaita Bible Challenge. Yaani mtoto anakariri verse anapewa zawadi.
Safi sana.
Yote atakuja hayo. Kwa mwakani mambo ni mazuri makubwa.
Jamani, kama naiona 2025 lakini ndio hivyo ishafika.
Ndio.
Kwa uzuri sana.
Ishafika.
So machache sana.
Tumebakisha masaa machache kwa neema ya Mungu. Ni neema.
Sawa.
Ni neema.
Okay. Sawa.
Karibia.
Ozein Gabriel, na tunashukuru kwanza kwa machache haya ambayo umeongelea kuhusiana na Jehova Jireh TV, na tuna mkesha mkubwa sana leo, na muda mfupi ujao tunaungana na wenzetu ambao wako tayari sasa hivi kutuletea taarifa mbalimbali, wakizungumza na watu mbalimbali, maanake watu wanaendelea kumiminika hapo kanisani.
Ndugu yako hapa. Ndio. Leo. Ndio. Sawa sawa. Wameshafika
Sasa bwana, kuna habari ya mishumaa.
mishumaa.
Kabla sisi hatujatoka tuigusie kidogo hii.
Aha, unajua kitu kimoja, sisi kule kijijini tulikuwa tunawasha chimli.
Hey.
Unazijua Zile taa.
Taa hizo zenye tambi.
Sasa kuna mishumaa kule. Sasa swala la mishumaa, hata Yesu wakati Kristo wakati amezaliwa, waliwasha wale wachungaji makondeni, waliwasha taa.
Ndio. Yeah.
Mnaelewa vizuri?
Ndio.
Wakaenda kumtazama, yu wapi aliyezaliwa?
Ndio.
Ni Kristo. Mambo mengi kadha wa kadha, tusiende huko.
Kabisa.
Sasa leo hili ni tendo la imani linaloashiria kuwasha taa zile ambazo ziliwashwa.
Oh yes. Okay. Da, si mchezo.
Unaelewa vizuri kaka?
Kwa hiyo tusiutazame mshumaa kama mshumaa.
Usiutazame mshumaa kama mshumaa. Huwezi kubeba chemli, utaitoa wapi hapa?
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Hapo sasa.
Kwa hiyo kuhani amepata maelekezo. Kuna mishumaa maalum ambayo imeombewa. Wapendwa, lazima watuelewe. Sio kila mshumaa ni mshumaa. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Ndio maana wali uliokula juzi ni tofauti na wali na pilau tuliokula juzi hapa kwenye sherehe ya Christmas.
Kabisa.
Watu wamekula pilau ile ya Christmas, waliolishwa uchawi wametapika.
Hiyo tofauti. Ehe.
Waliolishwa urozi wamekwenda kutoa kule kwenye nani.
Ndio.
Mtu anaona kabisa vitu vinatoka, mijusi inatoka.
Hapo sasa.
Hiyo ni tofauti ya wali wa nyumbani kwako na wali wa madhabahu.
Ndio.
Kwa hiyo huu mshumaa utakwenda kuupata hapa Ngomeni leo ni tofauti na mishumaa mingine. Tafadhali sana uelewe, ni kitu ambacho kimeombewa.
Ndio. Ndio.
Hii ni mishumaa ya madhabahuni. Mtazamaji, usinunue mshumaa huko mtaani.
Kwa haraka haraka, kwa akili ya kibinadamu unaweza kusema sasa kwani nunua mishumaa kwa hela zake, yani aje kwa watu. Yaani mtu kwanza mbona kama anatumia hela nyingi sana.
Kwani chakula si watu walikula kwa hela za kuhani?
Ndio hapo. Yaani wewe unajiuliza
Kuwalisha wale watu 30,000 walikuwa pale ni mchezo? Kaka, watu walikuwa ukumbini, kwenye hema kule, chini, ndani.
Si mchezo.
Umeelewa vizuri?
Wote wamekula.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo leo watu waje na mishumaa ipo, lakini pia hii ni kwa ajili ya kuzima na kuwasha taa.
Oh yes.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ya maisha yako. Unatamani Yesu akutendee nini? Lakini Boni, unajisikiaje ukichukua hata sadaka yako ukachukua mshumaa?
Ndio. Ni vizuri.
Si unaona vizuri?
Yeah, mimi kwa kweli najisikia vizuri.
Yani unaonaje kwenye huo mshumaa ukasema mimi sitaki, nataka niuchangie mshumaa, labda una 3,000, una 1,000, unajisikiaje?
Ehe. Sawa sawa. Ndio, ndio. Najisikia vizuri.
Kwenye Biblia kuna mwamba mmoja anaitwa Daudi. Daudi wakati amefanya manuvo manuvo, makosa makosa pale, Mungu akamwambia sasa nataka nikufanye nini? Akamwambia nataka nitolee sadaka. Akaenda kuna mtu mmoja anaitwa Arauna. Arauna alikuwa na shamba kubwa sana.
Hey.
Ndio Mungu alimwambia kanijengee madhabahu pale. Wewe kilichotokea pale, akamwambia nakupa shamba bure. Daudi aligoma. Alisema hili shamba hunipi bure. Hili shamba nalinunua kwa fedha zangu.
Ndio.
Maana yake ni nini? Hata kama tumekula kile chakula, ulikuwa unaona watu walikuwa wanaacha sadaka zao pale kwa hiari yao wenyewe.
Wenyewe.
Anaona kabisa najiambatanisha.
Sawa sawa.
Kwa mshumaa wa leo unaweza kuja na sadaka yako ukachangia.
Ndio.
Lakini pia tunazo bahasha za maombi 12.
Ndio.
Bahasha nyeupe. Kumekuwa na watu ambao ni walanguzi. Yaani wananunua idea za watu. Kuhani ametangaza bahasha nyeupe, wao wanachukua bahasha wanakuja kuuza.
Wakisikia tu. Ndio.
Watazamaji wetu mnavyokuja hapa Ngomeni, najua mko njiani, wengine mnajiandaa kuja. Usikubali kuchukua bahasha yote nje na kanisa la Ngomeni.
Sawa sawa.
Tofauti ya bahasha nyeupe ya Ngomeni na tofauti ya bahasha zingine, moja, ile ni bahasha iliyobeba hatima yako wewe, ina muhuri wa Ngomeni.
Ndio. Ndio.
Yaani muhuri umegongwa pap, kwa maana hayo utakayoandika yametimilishwa. Ni maombi 12 tuangalia.
Du.
Mwezi wa kwanza unataka kazi, mwezi wa pili unataka ndoa, mwezi wa tatu unataka nini, mwezi wa 4, wa 5 mpaka wa 12.
Ehe. Ndio.
Amrisha maisha yako, weka kwenye hiyo bahasha.
Muhimu sana. Kabisa.
Baba atatuelekeza nini tuweze kufanya.
Maelekezo tutayapatia madhabahuni, lakini leo tutakuwa tuna muda wa kusifu, tutakuwa tuna muda wa kuabudu pia. Kwa ukubwa sana, kwa hiyo tujiandae. Kwa hiyo kuna ule uvaaji wa high heels. Unajua kwenye afu
Piga hali ile zinavyotaka, ila tuwe comfortable kucheza. Hatukuzuili kupiga. Baba alizungumza juzi. Wewe unakuja na manguo ya ovyo ovyo.
hapo sasa.
Sikukuu ya mwaka mpya unakuja ovyo ovyo.
Hey. Hapo sasa.
Tupia.
Pendeza.
Weka uumbaji wa Mungu.
Ndiyo tuone.
Sio unaelewa vizuri. Sasa wewe unataka udongo wa Jumamosi na Jumapili?
Ah, hiyo ni tatizo.
Lazima vitofautiane. Wewe ni mwana wa Mungu, umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Vyovyote ulivyojikubali. Uwaambie watu hivi nikivaa nguo gani napendeza? Sio kuvaa vaa.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Kupendeza ni muhimu sana jamani.
Unavaa wigi la mwaka 32 wakati kuna mawigi ya mwaka 2024.
Hapana, haitakiwi. Hata kilemba.
Si ndio?
Sirudie kile kile.
Watoto wangu wanapendezaga kwenye vilemba kaka.
Kwa hiyo tupendeze.
Kuna namna vinafunguaga hivi.
Safi kabisa.
Wewe.
Usiku wa leo utafana. Usiku wa leo utakuwa mzuri kweli kweli.
Ya, njoo umependeza kama na nguo zile za maua maua za kuwaka waka.
Mimi nilikuwa nawashauri kitu kizuri, wangewahi mapema ili wakae ndani kule.
Ndio. Usikae nje.
Pamoja na kwamba tuna skrini za kutosha, ila kuna raha pia kuwa ndani kule.
Ndio. Ukaa ndani, raha ndani ya roho. Neno lako hilo.
Ndani ya roho. Yaani leo unaipatia ndani inakuwa nzuri sana.
Raha ndani ya roho. Alipendaga sana ile neno.
Zaidi.
Raha ndani ya roho.
Kwa hiyo tuambieni tu kwamba watu wanaendelea kumiminika.
Ndio.
Watu ni wengi sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba usije ukasema kwamba sasa pakijaa itakuwaje?
Waje.
Bana,
Skrini zipo. Skrini zipo. Maeneo yapo mengi, tumekuonesha mwanzoni, skrini zimefungwa.
Ndio.
Uzuri sisi hatunyeshewi na mvua.
Hata kidogo. Tuko vizuri kabisa kila idara.
Uzuri hatunyeshewi na mvua.
Na mvua kabisa.
Kwa hiyo wewe njoo, hakuna tatizo, hali hewa isikutishe, maeneo yapo.
Ndio.
Utakaa kivulini, hakuna atakaye kusumbua, au utachukua kiti ujifunike hivi.
Ndio. Na Ozeni ghorofa tatu zinasimama.
Ndio.
Tunaona kabisa tunaenda kwenye hatua ya mwisho.
Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo leo hata kwenye ukaaji kuna watu watakaa kule kwenye ghorofa.
Umeona vizuri eh? Umeona bati zilivyoshushwa?
Na nimeona bana.
Umeona jengo la ofisi linavyoelekea kukamilika?
Ofisi iko vizuri mno na iko kwenye hatua za mwisho kabisa.
Nadhani hatuna miezi miwili mbele linakatwa utepe.
Yeah. Ndio.
Ninavyoliona hili linavyoenda kwa kasi.
Kama leo ilivyopita nimeona kabisa mbona shughuli imeisha.
Kifusi kimeshatolewa pale mbele.
Kwa hiyo bana kuna eneo kubwa sana la kukaa kuhusu swala la acha ndugu yangu.
Hapo umeona mlango wa kuingia kwenye ofisi? Kaka ni kioo. Yaani unikigusa tu. Hey.
Hapa ni sehemu ambayo wanakuja viongozi mbalimbali wa kiserikali.
Ndio international visitors.
Hapo hawezi kukaa kawaida kawaida.
Kwa kweli.
Kuna sehemu maalum ya kupanda, unapanda na lifti.
Ndio.
Sote ofisi.
Nimeona bana ofisi ya kwani iko, sijui itakuwa wapi.
Bwana hebu tuache haya ndani.
Sijui itakuwa wapi pale.
Ngoja tusubiri tu.
Alafu umeona ile conference room? Watu 200 mnakaa.
Umeona
Sijui unaelewa vizuri. Yaani kuna kaka wewe.
Acha kabisa. Hiyo 2025 kama naiona.
Kaka wewe. Kaka wewe, kaka wewe.
Sasa mambo yote yanaanzia leo kwenye mkesha.
Mkesha wa leo hatakiwa akose mtu.
Tetemeko.
Mwanamke kwa mwanaume, kijana kwa mzee, watoto kwa vijana.
Ndio. Kabisa.
Jamani, tubebane tuje ngomeni.
Ni vizuri sana.
Nyumbani mwa Bwana kuna uzima.
Kweli kabisa.
Nyumbani mwa Bwana kuna baraka. Wewe wenzako walitegemea waone siku ya leo, lakini hasha hawajafanikiwa.
Ndio. Ya wengi sana.
Njoo uvuke na mtu alipewa hatima ya kukuvusha mwaka 2024 kuingia 25. Kuhani Musa amepewa neema hiyo. Amepewa neema hiyo.
Kilichonifurahisha mapema sana chombo kimeanza kufanyiwa testing mapema sana. Yaani sasa hivi sound iko vizuri kabisa.
Saa 9:50 chombo kishakuwa sawa.
Saa 9:50 Okay, yani kuko safi kabisa. Kwa hiyo tarajia kipindi cha sifa kitakuwa kiko bora, waimbaji wote watafanya vizuri sana, na tuna timu ya waimbaji wengi sana, tuna kwaya zetu nyingi sana.
Bomba sana. Ndio.
Kwenye mkesha uzuri kwamba kwaya huwa zinapata nafasi kubwa sana.
Ndio.
Kwaya zitaimba na mambo yatakuwa safi.
Zote. Zote.
Haya ndugu yetu pale.
Sasa Happiness Minja, huyo ni Happiness Minja, yuko studio namba 2 kutuletea matangazo ya moja kwa moja.
Ndio.
Wow, unamuona eh?
Kabisa kabisa. Yuko vizuri.
Umeona?
Hamna, si mchezo sisi.
Umeona?
Karibu kwenye mkesha wa kufunga mwaka na kufungua mwaka.
Umeona? Ndio.
Sasa ni wakati mzuri Ozeni, tuungane naye atupe ripoti mambo yanayoendelea.
Naam. Happiness Minja. Kabisa. Naam.
Happiness Minja, karibu
Naam. Nadhani na sisi itakuwa ni mwisho hapa.
kabisa. Tumemaliza.
Kabisa kabisa.